Moja kati ya kanuni ukitaka kuiona baraka ya Mungu ni kanuni ya fungu la kumi, ambayo kanisani haipo, na hata wakitoa wanatoa kwa makosa. Wakitoa sehemu ya kumi wanaitoa kwa makosa, au wanaitoa kwa njia ambayo sio sahihi, na then hawaioni baraka ya Mungu. Kwa kanuni ya kwanza ya Ibrahim ni kanuni ya fungu la kumi, si ndio?
Amen.
Nataka nikufundishe, mimi nataka ubarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote ambao niliwafundisha hiyo kanuni na wakaishi na kanuni vizuri, wanapata neema ya Mungu.
Amen.
Sasa kwa nini mimi nataka wewe ubarikiwe? Sitaki tu wewe ubarikiwe kwa ajili yako peke yako, lakini ubarikiwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwani hii ni kanuni ya kwanza kama umefanyika kwa mtoto wa Ibrahim. Na ukienda kwa watu watumishi ukauliza, kuna kiwango cha mwisho ambacho watu wanatoaga fungu la kumi. Mtu akipata 100,000 kutoa fungu la kumi 10,000 sio shida. Mtu akipata 1,000,000 inakuwa 100,000, inaanza kuwa hela nyingi. Na anaanza kuuliza, mbona hata siku moja sijawahi kuonaga Mungu anaenda kuchukua ile fungu la kumi? Lakini kwani ulikuwa na ugonjwa, biashara ilikuwa haiendi. Lini uliwahi kumuona Mungu anashuka kuibariki hiyo biashara? Si mtumishi wa Mungu ndiye alibariki hiyo biashara. Haleluya. Wenzako wakati wana waganga, wewe unatakiwa uwe na madhabahu.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.